Mimi naitwa Pastor Daniel Mgogo, mpenzi wa Tanganyika TV, ambaye napenda kufuatilia Tanganyika TV kwa sababu ina vitu vizuri. Na wewe unayenisikiliza sasa, subscribe hapo, usikose kuangalia Tanganyika TV kwa ajili ya kupata vitu vizuri. Amen.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Jambo pote ulipo na karibu tena katika makala mengine ya Tanganyika TV. Jina langu ni Gode Migerano, tukiwakaribisha kwa mara nyingine popote unapojiunga nasi, iwapo ni Afrika, Australia, Marekani ama popote pale ulipo, tunakupa karibu sana. Tunaye mgeni maalum kama unavyoona amevaa nembo zote za Jamhuri, atajitambulisha mwenyewe.
Ya Tanzania.
Jamhuri ya Tanzania mwenyewe amesema pale. Pengine ungeeleza wale ambao wanakutazama kwa mara ya kwanza, wewe ni nani na karibu Australia.
Asante. Mimi ni Pastor Daniel Mgogo. Nafikiri hili jina sio geni hasa kwa wale wanaoongea Kiswahili. Kwa mtu yote ambaye anaongea Kiswahili na anatumia smartphone, hizi simu kubwa, hii sura na hii sauti sio ngeni kwake, kwa sababu tumeweka nguvu kubwa sana kwenye social media, kwa watu wengi wamekuwa wakitufuatilia kutoka huko. Kwa hiyo mimi ni Pastor Daniel Mgogo kutoka Tanzania. Namshukuru Mungu kwamba amenipa nafasi kwa mara ya pili tena kurudi hapa Australia. Nakumbuka mwaka jana tulikuwa hapa, nilisherehekea Krismasi hapa na kuvuka mwaka mpya hapa, alafu nikarudi tena Tanzania. Kwa hiyo hii ni mara yangu ya pili kuja hapa Australia. Na safari hii nimekuja na mke wangu.
Nikusema nabaki tu mara moja upate uraia.
Kama unavyojua nchi hii ya Australia, moja ya kitu ambacho wanakilinda sana ni kuto kuongeza watu holela kwenye nchi yao. Ndio maana unakuta hata unapoomba visa wanakutight wajue kuna evidence zinazoonyesha utarudi. Yaani hofu yao yote wanapowapa masharti magumu ya kuja, sio kwamba wanakusumbua, wanataka wajue kama huyu atarudi au atabaki. Kuna vitu vitakavyomrudisha kwao au nini. Ndio maana nilipoomba safari hii masharti yalikuwa makubwa kuliko ile ya kwanza. Ya kwanza nilikuwa nakuja peke yangu, kwa hiyo walijua hawezi kumwacha mke nyumbani. Safari hii wakati nawaambia nakuja na mama, wakashtuka. Wakasema, unakuja na mke wako? Ehe, hebu tuambie ni nini kituaminishe kwamba utarudi. Jamani, nina familia. Una familia kweli? Tuletee evidence zinazoonyesha kwamba una watoto. Tuambie mtoto wa kwanza nani, mtoto wa pili alizaliwa lini, je, wako na zile certificate za serikali. Kwa hiyo tulileta evidence mbalimbali kuonyesha kwamba tutarudi. Kwa hiyo siwezi kubaki hapa.
Kwa safari ya tatu utarudi na mtoto mmoja nasema.
Kurudi huku tena. Hapo ndio wataongeza masharti.
Maana ni kwa
Wataongeza masharti kujua huyo mtoto anasoma, serikali inamjua, si na nini nani. Kwa hiyo Australia ni nchi moja ambayo wanajaribu kuilinda, ni kama wana reserve, wanaweka nchi yao kwa ajili ya miaka mingi ijayo kwa ajili ya vizazi vyao.
Ni hivyo pia nyumbani ama tofauti kidogo?
Wapi?
Tanzania. Ama hata Afrika Mashariki.
Hapa kuna baadhi ya state unaweza ukafikiri huko Mbeya kabisa kwetu. Kwa mfano nilikuwa huko Tasmania, wanaita ni milima milima, halafu baridi, mvua, unaona ukungu kabisa, ile mawingu. Tulipanda mpaka kule milimani, yani huoni hapo hata hapo mbele mawingu. Yani ni kama kule kwetu kabisa ambako tunaita Isionje, Mbeya huko, milima ya Mbeya. Yani kuna fanana kabisa kabisa. Lakini kuna state zingine ni kama Dar es Salaam. Kwa mfano hapa ni joto. Si unaona hata hapa tuna sweat. Ni joto kweli kweli. Sydney ni joto, ukienda Adelaide nako ni joto. Nafikiri Perth nako kuna joto. Kuna baadhi ya miji inafanana na miji iliyoko Tanzania.
Kwa wale ambao wako Tanzania wabaki tu wasije.
Unajua, Tuseme kila mtu anaweza katumia opportunity kulingana na mazingira yaliyopo.
maana kuna kigeni watapata huko.
Unajua kuna watu wakiwa Tanzania wanavyoiona Australia wanaona kama kuna full opportunity, kuna nafasi kubwa.
ya kufanya vitu vingi ukiwa kule. Ukifika hapa ndo unakutana na hali tofauti kabisa na ile ambayo ulikuwa unaiona kule. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja jana, alikuwa ananishuhudia. Yeye alikuwa anafanya kazi benki huko Tanzania. Sasa akasema ngoja niende Australia, akafight akafika hapa. Akaongeza masomo yake, mwisho akaamua kubaki. Lakini anasema angeijua Australia hii asingewaza kuja. Anasema maisha aliyokuwa naishi Tanzania yalikuwa simple kuliko haya. Kwa sababu wanasema hizi nchi, kwa mfano Australia, Uingereza, Marekani, si wapi huko, ni nchi zinaitwa nchi za mabiri. Unaona, nchi za mabiri ambazo ukifanya kauzembe kidogo ukakosa kwenda kazi wiki, hizo pesa za wiki ulizozikosa zitakukosti mambo mengi sana. Kwa sababu hapa asilimia kubwa ya unaweza ukapata pesa nyingi kwa wakati mmoja, ndani ya mwezi mmoja ukapata pesa, lakini hawa jamaa wana akili nyingi sana. Wameweka matobo, sijui nikisema matobo inaeleweka, yani sehemu ambazo pesa zitaenda.
Inaeleweka ndio. Natoka.
Kwa hiyo wanakupa pesa nyingi, unaweza ukapiga nazo picha ukaziona na nini, lakini jioni hauna hela kabisa. Wamechukua za maji, wamechukua insurance, sijui insurance ya nini. Kuna insurance karibu kama tatu hivi: afya, gari, nyumba, sijui ni haya, uje ulipe umeme, watoto, sijui nini, vitu vyote hivyo. Na system walioiseti huwezi kukwepa, kwa sababu wao ndio wanaiangalia akaunti yako hapo. Kwa hiyo ukifika muda wanachukua chao tu, wanachukua chao tu, mwisho unajikuta hakuna kitu kiko hapo. Tofauti na Tanzania. Tanzania unaweza ukarent house, ukapanga nyumba, ukamwambia hata baba mwenye nyumba, samahani, mwezi huu siko vizuri, akakuelewa. Mpaka miezi mitatu akakuelewa. Lakini sio Australia au nchi zingine hizo. Ukifika muda wa kulipa nyumba ni kulipa. Ukichelewa ina increase, inaongezeka. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo ni tofauti kidogo na kwetu Tanzania. Tanzania maisha kwetu ni simple, ukipata kazi za kufanya, ukawa na shughuli zako, ni nchi ambazo hazina pressure. Lakini hii hapa ina pressure. Yaani katika vitu ambavyo watu wa Australia wanaombea ni uzima. Ukiugua hapa ni shida. Ndio maana wakati mwingine kuwa single kwenye nchi kama hizi unatembea kwenye danger zone. Kwa sababu ukiumwa hakuna kitu income nyingine inayoingia hapo, vitu vingi sana utakwama. Lakini kama mtu ana mke, mke anahangaika huku, mume anahangaika, mmoja akiumwa huyu mwingine angalau atakava vitu fulani.
Mtakasari mzuri kabisa wa maisha hapa Australia, na wale ambao mko nyumbani barani Afrika mnasikia wenyewe. Isiwe ni kwamba ni kujaribu kuwepa hofu ama woga, msije.
Ndio.
Ndio hali ilivyo halisi. Tukirudi nyuma kidogo tu kwa wale ambao pengine hawakufahamu, kwa faida yao, ulikuwa na chaguzi nyingi ya vitu vingi vya kufanya.
Ndio. Ndio.
Kwa nini uchungaji?
Unajua mimi historia yangu ni ajabu kidogo. Mimi kwanza nimezaliwa kwenye familia ya baba ambaye alikuwa mzee wa kanisa, lakini pia alikuwa mwimbaji. Kwa hiyo ukizaliwa kwenye familia ya kiongozi wa dini, kwenda kanisani sio tena swala la hiari, ni unalazimishwa. Unaamshwa asubuhi, usipoenda unapigwa, na usipoenda unanyimwa chakula. Kwa hiyo wakati mwingine unaenda kanisani sio kwa sababu unampenda Mungu, ila mazingira unayoishi yanakulazimisha uende. Unajua nisipoenda sitakula, nisipoenda nitakosa pa kulala. Kwa hiyo wazazi wakawa wanatulazimisha kwenda kanisani. Lakini ulipofika wakati ambao sasa nimekuwa machua, nimekuwa na uwezo wa kujitegemea kijijini, ukijenga kajumba kako pale ka mianzi, sijui kama unaifahamu mianzi, miti unajenga hapo, unaweka kakitanda kako ka miti, tayari umeshakuwa, unaondoka nyumbani. Kwa hiyo ukiondoka nyumbani ukaanza kujitegemea, unakuwa na ka freedom hivi, hakuna mtu wa kukuamsha asubuhi wala nini. Kwa hiyo nilipofikia hatua hiyo, tukapunguza kwenda kanisani. Nilipokuwa kabisa kuwa kijana, mwisho nikaacha kanisa. Nikarudi kabisa kwenye maisha ya kawaida haya. Mara moja moja unashtukia upo kanisani, lakini sio yule ambaye yuko committed na kanisa, ambaye unasema huyu yuko furu kabisa kabisa na kanisa. Nikaacha.
Lakini nashukuru kwamba siku moja baba, maana yeye alitangulia kuokoka, aliokoka mwaka 80, sisi tumekuja kuokoka mwaka 86. Baba waliandaa mkutano wa Injili. Kwa ulipohubiriwa mkutano wa Injili, na sisi tulikuwepo pale. Lengo letu sio kwamba tunaenda kuokoka, lakini tuone tu wanavyoimba, wanavyo nini, alafu tunaweza tukakutana na wasichana pia hapo. Kwa hiyo tukaenda. Lakini Injili ilipoanza kuhubiriwa ikanigusa sana. Yaani mhubiri aliyehubiri utafikiri anajua maisha yangu, anasoma moyo. Moyoni nikaamua nikasema no, nitaamua kuokoka. Ingawa wenzangu tulikuwa kama watu watano, tulikubaliana kwamba tutaenda pale lakini asionekane mtu wa kuokoka. Kwa hiyo hata tukisikiliza mahubiri akionekana mmoja kama vile yanamuingia, tunamshitua kwamba we unataka kuokoka nini? Sasa mimi Sasa mimi nikasema kuna faida gani kuwa na marafiki hawa alafu mwisho wa siku nikaende jehanamu? Mimi naamua kuachana nao. Walipotoa invitation, mwaliko kwenda mbele, mimi nikaenda. Kumbe wenzangu nao walikuwa wanatamani kukata shauri, kubadilisha maisha yao. Lakini wananiogopa mimi kwamba huyu atatuzomea. Kwa kimoyomoyo wanasema kitangulia yeye na sisi.
Basi.
Kwa hiyo Mungu akajibu maombi yao, wakakuta niko mbele. Kwa na wao wakaokoka, tukaokoka wote siku hiyo moja. Na Mungu ni wajabu, wote ni wachungaji makanisa tofauti tofauti. Na nilipookoka tu na kubadilisha maisha, ndani yangu nikaanza kuwa na msukumo wa kuwashuhudia vijana wenzangu. Kwa hiyo nikawa nawashuhudia vijana, nikaona haitoshi, nikaanza kuhubiri vilabuni, nikaanza kuhubiri kwenye misiba. Akifa mpagani mimi ule ndio msiba wangu. Kwa sababu akifa Mkristo si wachungaji wanaenda kushika pale ibada. Kwa hiyo akifa mpagani mimi ndio naenda. Kwa mpaka ikafika mahali wakaanza kuniita mchungaji wa makaburini. Yaani mtu mpagani akifa napewa taarifa, njoo. Kwa naenda hapo nahubiri nahubiri. Hasa siku moja, najibu swali lako sasa. Siku moja mwalimu wa Bible School akanikuta nahubiri kwenye msiba wa ndugu yake. Akasema huyu bwana ni kama ndani kuna kipawa. Mungu ameweka kipawa ndani yake, lakini hakijabrashiwa na elimu ya theolojia. Akanishawishi, akaniambia naomba siku fulani uje pale chuoni, nitakuwa na mazungumzo na wewe. Alijua akiniambia uje ujiunge kusoma. Unajua kipindi hicho kijijini ukiokoka tunaamini Roho Mtakatifu anatosha. Yaani mambo ya kwenda shule ni upagani, sijui ni kitu gani, unaweza ukapoa nini. Sasa akasema huyu ngoja akaniambia uje pale chuoni. Kufika pale chuoni kumbe ndio siku wanafanya interview ya watu kujiunga na nani. Na kuna interview ya maneno na ya kufanya kamtihani. Kwa akaniambia ingia humo ndani kuna mtihani, tunatafuta wanafunzi wa kujiunga na shule ya Biblia. Kukataa, nimeshafika hapo. Nikasema mimi sijajiandaa. Akasema tumeweka maswali kama yale unayohubiri. Nikaingia mle na wenzangu wameshakaa kama nusu saa. Nikafanya ule mtihani, siamini kama nilifaulu au sikufaulu, lakini yule mkurugenzi wa hicho chuo akaniambia umefaulu. Sijui aliamua tu kunibeba, akasema umefaulu tayari. Kwa hiyo mimi nikaenda, nikaanza masomo, nimesoma masomo. Unajua elimu ni kama ulevi.
Ndio.
Mlevi siku zote huwa akienda baa hasemi naenda kunywa bia nyingi.
Kidogo tu.
Anasema nakunywa moja tu kuchangamsha. Akipiga ya kwanza inamwambia ongeza nyingine kidogo. Akipiga mwisho anajikuta kamaliza kreti. Amelewa anashindwa kutembea. Kwa na mimi nilipomaliza yale masomo ikawa tayari nimeanza kuona utamu wa elimu. Na kuna kitu ambacho nilikuwa nakitamani sana kama Kiingereza. Unajua mimi nilifeli, nilishia darasa la 7. Sikufaulu kwenda sekondari.
Ndio.
Sasa nikawa natamani Kiingereza. Kwa niliposoma masomo ya uchungaji nimeyamaliza. Lakini nikasema lakini bado niko na kalimiti fulani kwa sababu kuna lugha sijui. Kwa nikaenda kuongeza English course, nikasoma miezi 6. Nilipambana, miezi ya kwanza ilikuwa kazi. Yaani fikiria unaenda kusoma English course unakutana na mwalimu ametoka Marekani. Unajua Kiingereza cha Marekani ni kigumu tofauti na British.
Mtihani kweli.
British wana pronounce maneno unaweza ukasikia. Marekani yani wana meza.
Wana meza bado.
Mwingereza anaweza kusema water, lakini yule anakuambia water. Sasa unashindwa kuelewa. Yule Mwingereza anaweza kusema you know what I'm saying, yule anasema you know what I'm saying. Kwa hiyo ilikuwa shida. Lakini nilikomaa nikapambana mpaka tukamaliza, nikaingia tena kusoma diploma ya theology nikamaliza, nikaingia kusoma degree ya theolojia nikamaliza. Kwa ndo nikaendelea sasa kuhubiri na wigo wa huduma ukawa umeongezeka. Kwa hiyo ukiniuliza kwa nini ukuchagua kazi zingine, naweza kusema nilijikuta tu tayari nimeshaingia katika huduma kwa sababu kuna mtu aliona kitu ndani yangu akanipeleka Bible school nikasoma nikamaliza kwa mpaka leo.
Kando na msema kwamba ni kama uliingia katika ibada ama kuwa mhubiri kiajali ajali hivi, lakini ni kitu ambacho umekipokea.
Ndio.
Na siku ambapo ulisimama kwenda pale mbele, shangwe na vigelegele nyumbani ilikuwa na sherehe ilikuwa kiasi gani? Ulichinjiwa ile ya, kama ule mwana mpotovu ama ilikuwaje?
Yani siku ile nimeamua kwanza wazazi hawakuamini. Wazazi wenyewe hawakuamini, lakini pia na jamii ilikuwa haiamini kwa sababu ya matendo yetu. Yaani sisi pale kijijini ukisikia kuna tukio lolote limefanyika la uhalifu, vyovyote vile sisi tumo ndani.
Jina la kwanza.
Tumo humo. Kwa hiyo hata waliposikia tumeokoka wakasema hawa ngoja, wakatupa wiki, wakakuta imeisha. Wiki ya pili, wiki ya tatu, mwezi. Hey, inawezekana wako serious. Wakakuta mwaka. Unajua kule kwetu kuna zile siku zile za masherehe ambazo watu wanakuwa na mangoma ngoma wanaalikana.
Ndio.
Wakasema ngoja tuone kama hiyo zitapita. Wakakuta zimepita. Hey, kumbe wako serious. Kwa hiyo mwisho wakakuta tunaendelea. Kwa hiyo hata wazazi wakafurahi, ikawa shangwe kwamba wale wasumbufu wamekutana na Yesu.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.